Lakini of course tuko na Linah, she's in the house. Yeah, kwa ajili ya kuweza kupiga naye mastori kibao, ana joint yake mpya ambayo amerelease ya moto kabisa, utapata kuisikiliza tena for a second time here, lakini it's been a long time, ni muda mrefu kidogo hatujamuona ona sana kwenye ma interview.
Yeah.
Buda, mambo vipi?
Poa.
Umependeza?
Asante.
Dubai ilikuwaje Dubenga kwenye ile show ya One kule?
Na ilikuwa poa sana sana.
One Africa. Ulipataje connection Linah, kwa sababu umekaa kama kidogo before hujatoa Koleza ulikuwa kama umekuwa kimya kidogo hivi. Yaani Linah alikuwa na mbishe mbishe nyingi, ndoa, maisha, nini nini nini. Lakini tamasha kubwa sana, kuna wasanii wengi sana wa kike kibongo bongo. Connection ilikuwaje?
Okay, yeah, before, sio before, naweza nikasema nilikuwa nimeshatoa Koleza, lakini baada ya Koleza kweli nilikuwa kimya kwa muda mrefu na nafikiri ilikuwa ni wakati mzuri sana wa mimi kutaka kujifunza vitu vingi.
Yeah. Yeah.
Unajua, baada ya kuondokewa na mtu ambaye alikuwa ni mtu special sana kwenye
Yeah.
Yeah.
maisha yangu ya safari ya mziki.
Very true.
So kuna vitu vingi nilikuwa nafikiri najua, lakini nilikuwa sijui. Kwa hiyo nikawa najaribu kutaka kukaa kidogo nijifunze.
Yeah.
Nilikuwa nafikiri najua soko la mziki wa, I mean, najua soko la biashara ya mziki, lakini nilikuwa sijui.
Yeah.
So namshukuru Mungu kwa muda wote ambao nilikuwa kimya, nilikuwa najaribu kutaka kujifunza vitu fulani baadhi baadhi, na vile vile sikutegemea kama ningeweza kupata hiyo fursa ya kwenda kuperform kwenye hiyo show kubwa.
Yeah.
Ndo ilikuwa mara yako ya kwanza.
Ukuogopa, yani ukuogopa kwa sababu umekaa bench kitambo, umetoa Koleza afu unapata show kubwa, unajua hiyo.
Niliogopa kama msanii ambaye unajua umekaa muda mrefu, kwa sababu it's almost ni mwaka ya.
Yeah. Yeah.
Yeah, it's almost a year. Alinicheki auna kabisa CEO mwenyewe wa One Africa Music Festival.
Okay. Yeah.
From nowhere tu nilishangaa amenicheki akaniambia, ehe.
Pepo tu. Kama ulivunja nazi zimekubali.
Good luck, I say. Hiyo ni good luck. Kwa kweli kwangu ilikuwa ni good luck kwa sababu niliwaza kwanza, nilizoom mara mbili mbili ni yeye au alini DM Instagram akaniambia ni time ya kuweka mziki wetu wa Afrika juu.
Yeah. Very true.
Na mimi nikasema okay, ni time ya kuweka mziki wetu wa Afrika juu, lakini mbona mimi unajua yani kwamba mimi nimekaa kimya muda mrefu, nimetoa nyimbo mbili tu jamani, Koleza ya na Koleza yenyewe imekaa, yani imekaa miezi sijui karibia 9 10.
Kimya muda mrefu jamani, sina hit song nyingi huko Bana bana. Tena kuimba nini Dubai mimi au sasa?
Na hiyo kumbuka alinicheki before.
Yeah.
Sikujua kama kuna next show ya hiyo show yake ni Dubai.
Yeah.
Akaniambia tu tutakuwa wote this soon.
Yeah.
Mimi nikajua labda tunajua zile message zetu tunatumiana DM na nini kawaida.
Yeah, sure.
Nikachukulia poa. Show imekaribia akanikumbusha, yani kama ni remind.
Bana inakaribia ujue.
Hey, unakumbuka eh? Umejipangaje? Nikaambia boss, are you serious au?
Yeah,
Akaniambia I'm serious. Ni muda wa sisi kuweka Afrika juu na nini na nini, we are one baba baba. Okay, nikamwambia okay, poa, fine, thanks. Nashukuru na nini. Kwangu mimi nilichukua kama ni nafasi kubwa kwa sababu kwa mara yangu ya kwanza kuperform show kubwa kama ile na sio Tanzania.
Kwa hiyo uli experience nini?
Sema kwenye DM Linah hajamalizia kwamba mzee akatuma muamala ukaenda MoneyGram, ukafanya mipango ya passport hivyo.
No, kwa sababu tuliongea ilikuwa ni kikazi zaidi, na kwangu mimi sikutaka kupeleka sana kwenye muamala.
Yeah, sure. Kwenye muamala.
Mimi nilikuwa nataka kuona kwamba hii ni exposure kwangu mimi na ni kazi, na mpaka mtu sio Mtanzania ila ameona kwamba kuna nini.
Yeah. Yeah.
Mimi nilijiuliza maswali mengi mpaka kuna muda nikasema Linah bwana jiamini, lakini okay nijiamini, lakini mimi sifanyi international music, mimi nafanya muziki ya nyumbani, lakini huyu mtu amejuaje kwamba kuna Linah, amejuaje?
Kuna yeah. Very true. Yeah. Kuna Linah, yeah.
Unajua sikutaka kumuuliza maswali mengi, ila kitu nilichofanya nilimshukuru na akaniambia tu kuna process 1 2 3 4 5 inabidi uzifanye.
Yeah.
Kwa hiyo namshukuru Mungu nikazifanya zile process na nikaweza kufanikiwa kufika Dubai na tukafanya show.
Okay, sasa kuna hizi story.
Okay.
Na nimekuona na kikombe hapo cha Uno.
Hey, uko
Kuna kikombe cha Uno.
Aha.
Kuna story mbili za wewe na watu wa Konde Gang. Story ya kwanza ya wewe kudate na Harmonize official DJ, DJ7 ambaye ni mshikaji wetu chama la wana Pro24
Ah.
Lakini pia cha Harmonize Linah
DJs. Lakini story nyingine ni kwamba wewe pia ni msanii unatarajiwa kutangazwa kuwa msanii wa Konde Gang. Hizi stories koje?
Okay.
Tuanze na ya huyu ndugu yetu 7.
na story pia kwamba ameshawahi kudate na Harmonize.
Ah, hiyo sijai kuisikia.
Ah, jamaa.
Ah,
Ipo hiyo.
hiyo pia ipo. Sasa angedate afu na 7 ingekuwaje?
Ipo. Ah, ipo ipo.
Okay, Harmonize mimi ni mshikaji wangu.
Yeah.
Kwanza ningependa niwaambie hicho kitu watu wajue kwamba Harmonize mimi ni mshikaji wangu toka yani.
Yeah.
Na kwenye upande wa relationship sidhani kama ni muda wake sasa hivi wa kuongelea hilo swala.
7. Lakini tu ni boyfriend ambaye tu uko naye na unampenda basi.
Sasa.
Mi kauli yangu ni ile ile siku zote kwamba hamna DJ bila msanii na hamna msanii bila DJ.
Bila DJ, yeah.
Hata DJ Fantastic. Kesho na kesho kutwa unaweza kusikia lolote.
Wote.
Labda Linah DJ Fantastic kwa sababu ya ukaribu, lakini nafikiri nimekuwa karibu na DJ 7 kwa sababu Harmonize ni mshikaji wangu na yule ni official DJ wa Harmonize.
Yeah.
So kuna vyovyote vinaweza vikaongeleka, ila kama kuna lolote nafikiri labda wenyewe tu tutasema, lakini so far mpaka sasa hivi
Yeah, very true. Naweza kuongeleka. Muda bado. Na wewe na kujiunga na Konde Gang vipi? Yaani hizi stories zimekaje? Ni kweli ni Konde Gang Linah?
so far mi nampenda Harmonize, namkubali since mi ni shabiki yake mkubwa.
Yeah.
Kwenye upande wa hayo masuala sijajua bado, sijui. Lakini nachojua tu ni kwamba Harmonize ananikubali, namkubali, ananisupport, namsupport kwenye kazi. So kama kuna lolote pia nitapata kulijua soon.
Okay, kwa hiyo tukikwambia msanii wako bora wa mwaka Harmonize anaweza kuwa msanii wako bora wa mwaka wa
Sawa, inshallah.
So anaweza
kiume.
Jibu hilo.
akawa ni msanii wangu bora wa mwaka. Yeah.
Okay. Alright, Linah, nikurudishe nyuma kidogo. Kabla hujaanza kuimba mziki wa kidunia umetokea kwenye familia ya mcha Mungu.
Yeah.
Vile vile Lady Jaydee pia ana story inayofanana na wewe na akakuinspire kuingia kwenye mziki wa kidunia kwa sababu na yeye pia anafanya. Lakini cha kushangaza mimi sasa nashangaa mpaka leo hii Linah hatujamuona akifanya collab yoyote na Lady Jaydee.
Yeah.
Je, ipo ama inakuja?
Okay, ni kweli. Yeah, Lady Jaydee dada yangu nampenda sana. Mimi ni miongoni mwa wasanii ambao mpaka nimekuwa hapa, yeye ndo mwanamke pekee, mwanamuziki pekee wa kike ambaye aliniinspire mpaka nikaweza kuamua kuingia kwenye muziki wa Bongo Flava, kwa sababu nilikuwa nikijaribu kuingia huku nilikuwa napata zile changamoto ambazo wewe unaimba kanisani una hizi. Sasa nikiangalia mbona nikimfuatilia huyu dada wa huku, yeye anasema kwamba alikuwa kanisani na ameweza kufika hapa, why not me?
Yeah.
Na sikutaka kuchanganya kwamba si nifanye hivi nifanye, kwamba jamani mimi nimeamua kuwa huku, nimeamua kuwa huku.
Yeah.
Kwa hiyo yeah, nafikiri soon mtaweza kupata kusikia kitu kizuri kutoka kwangu na yeye. Yaani siku zote mimi nasemaga hivyo.
Sema ujue Linah katuvuruga vuruga sana hapa kati. Unajua. Mimi ujue mimi ni mshikaji wangu lakini pia nakuwa nashindwa kumuelewa kwa sababu hapa katikati pia kuna picha zikavuja, yuko yeye na huyu dogo anaimba nani huyu?
Umeona?
Huyu Kayumba huyu.
Kayumba.
Za kimaaba maaba mara makopa yule akimposti baby, nashindwa kuelewa.
Unajua kunichombeza.
Before Kayumba kuna picha zilikuwa zinavuja. Linah yuko na Amini, ushaziona? Kabla hata issue 7 unajua.
Kabisa.
Yuko na Amini tena, mimi nikasema mwanangu karudia koloni lake nini unajua na vitu kama hizo.
Yeah.
Nini kilikuwa kinaendelea kati yako na Kayumba? Ilikuwa ni project tu au umeamua kujiweka kadogo sasa hivi?
Okay, Kayumba ni mdogo wangu, nampenda sana, mheshimu, ananiheshimu pia. Alinitafuta akaniambia, sister, tunaweza tukafanya kitu. Nikamwambia yeah, tunaweza tukafanya kitu kwa sababu mimi pia ni shabiki yake, nikiacha mambo yangu ya usanii na nini. Mimi ni shabiki yake, namkubali toka kipindi ambacho anaanza BSS.
Bongo sasa che.
Yeah. Kwa sababu pia nilikuwa na mimi ni mfuatiliaji sana wa hizo vitu, kwa sababu hata mimi nimetokea kwenye hizo Star Search. Kwa hiyo nilikuwa ni mfuatiliaji mzuri na nafuatilia mpaka leo hii. Kwa hiyo nilivyoona yeye amepita, amefanya vizuri, ametengeneza nyimbo nyingi, ni mpenzi, ni shabiki wa ngoma yake ya Mazoea.
Yeah.
Kwa hiyo alivyonifuata DM, nikamwambia sawa tufanye kitu, sikumsumbua wala hakunisumbua, alinitumia ngoma, nikakaa na management yangu tukasikiliza, wakasema okay inafaa.
Yeah. Yeah.
So tukafanya kitu ambacho kimetoka kufanya. Kwanza sikuangalia kwamba labda unajua kuna watu wengi ambacho sema wengine akikufuata anambia bwana labda unaona mimi ni underground si nini. Mimi sikuangalia underground, mimi niliangalia kwamba anafanya kazi nzuri.
Yeah. Yeah.
Ni mwimbaji mzuri.
Yeah.
Okay, mimi namchukulieje? Mimi namkubali. Okay, basi tufanye kitu, kwa sababu watu walishamuona wakamkubali, wakampitisha.
Yeah. Yeah.
Kupita kwenye kitu kama kile si kitu kidogo.
Yeah.
Very true.
Kwa hiyo watu wakikupitisha pale it means wamekurespect. So mimi nilimrespect pia, nikamkubali, tukafanya kitu.
Yeah.
Kwa hiyo mambo mengine yalitokea ni kwa sababu ya kazi. Watu walitengeneza, watu waliwish kile ambacho waliona, walitengeneza picha zao kulingana na pictures ambazo tulikuwa tumezifanya, lakini zilikuwa it's all about kazi.
Yeah. Yeah.
Na
Mimi ninachomtetea Linah ni picha ambazo zilikuwa za serious na mimi amini.
Ndo aje sasa na kuamini tu.
Kwa Seven kote huku kazi, kwa Kayumba huko kote kazi, lakini kwa Amini
Alikuwa tu tulitengeneza ama ilikuwa ni kweli?
wewe bwana wewe.
Haya.
Labda naomba sorry, naomba niongee kitu kimoja kuhusiana na hapo kuamini. Watu wengi sana walitengeneza picha zao kwa sababu mimi naamini kweli tuliwahi kuwa na mahusiano.
Yeah.
Tuliwahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na watu wote wakajua, tuliweka wazi, kila mtu akajua. Lakini Amini akaja akawa na familia yake na mimi nikaja nikaa na familia yangu. Kwa hiyo kwa muda mrefu hatukuwa na mahusiano ya kimapenzi kwa muda. So yeah, ndio hivyo.
Wala
Alinifuata tena akaniambia, Linah, tufanye kazi. Nikamwambia inawezekana vipi? Akaniambia tufanye kazi kwa sababu ni muda mrefu, ni miaka karibia 6 mimi na yeye, miaka 6 7 toka tumeachana kwenye mahusiano ya kimapenzi.
Yeah.
Miaka 6 7 si kazi rahisi tu tukurudiana.
Yeah.
Ni kwamba hapo katikati kutakuwa kuna vitu vingi, kwa hiyo vinafanya huyu msahau huyu nini.
Yeah, kweli yeah. Vimepita ya yeah.
Sijui kwa hisia feelings, kwa sababu wanasemaga wazungu true love never die. Lakini kwa upande wangu mimi alivyokuja nilimchukulia kama msanii mwenzangu, tumetokea familia moja.
Yeah.
Ila nilijua tu kwamba kitakachofuata ni hichi.
Kitakachofuata sasa kuna ile mkikaa kumisiana nini?
Kwa hiyo hamjakumbushia.
Shemeji yupo hapa bana. Hawezi kusema, unajua hawezi kufunguka vingi, mdogo wake si yupo, tungemtoa nje kuna vitu angezungumza. Lakini hawezi. Na yule naye kama bodyguard amwachi Linah.
Hamna.
We. Ile roho ya Linah we, popote Linah alipo. Yaani yule kijana lazima awepo pembeni. Linah, nataka nifahamu, nyinyi mkiwa kama waasisi mlikuwa Tanzania House of Talent, lakini sasa hivi sawa mlitoka mkawa mnafanya kazi zenu, lakini kile kituo ndo ambacho kimewatoa na kimetoa watu wengi sana.
Yeah.
Ila toka afe marehemu Ruge baba yetu, hakuna kinachoendelea pale.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Nyinyi mna mpango gani wa kuifanya THT tena? Hata kama sio nyinyi wasanii, hata watu wengine basi wasaidiwe kupitia pale.
Unajua when it comes kwenye kuongelea THT nakuwa tu emotional, lakini inabidi niongelee kwa sababu watu inabidi wajue.
Yeah.
Mimi ni zao, mimi ni chimbuko la THT. Nimeondoka THT hata kabla bosi wetu hajafariki, na alitubariki,
Aliwafungulia njia.
yes, alitufungulia njia na alitufundisha vitu vingi sana kwamba kuna 1 2 3, yani ni kama alishajitabiria kwamba leo nipo, kesho sipo.
Yeah. Kuna kesho sipo, yeah.
Kwa hiyo inabidi mfanye 1 2 3. Kwa hiyo toka tumeondoka pale tayari tulikuwa tushajipanga, tushajua kwamba kuna 1 2 3 inabidi tufanye hivi, na sisi pia tuliweza kulipokea hiyo kitu. Najisikia vibaya kwa sababu tuna wadogo zetu ambao tuliwaacha katikati kipindi ambacho marehemu alikuwa anawasaidia.
Yeah, sure.
Yeah, so kiukweli sijisikii vizuri when it comes nikiongelea THT, lakini all in all naamini kwamba nafurahi kwa sababu naona kuna Jolie, kuna Jay Melody, kuna Benson.
Yeah. Yeah, sure.
Hao ni wasanii ambao wamekuja kipindi ambacho bosi wetu anaumwa, lakini nimeona kwamba ni wasanii ambao wameweza kupambana, wanajitahidi, wanafanya vizuri, kwa sababu tulikuwa tunawatia moyo, hatukuwaacha.
Yeah. Yeah. Yeah, wanaenda.
Tulikuwa tunaita vikao, tunakaa tunaongea kwamba kuna 1 2 3 na nini na nini.
Yeah.
Yeah, sitaki kuzungumzia sana kuhusu THT.
Very true. Sawa sawa. Tuje kwenye project yako mpya ya Marry Me, eh? Okay, baada ya Koleza ulituacha ukatoa safari hii, baada ya Marry Me utatuacha tena au Linah sasa, kwa sababu unaona mashabiki wako, unajua Linah ni wasanii wa kike kibongo bongo. Yaani kama sio mlifanyaga kitu gani? Unajua hata waje, lakini kuna ile test ya Linah ni Linah tu.
Yeah.
Mwasiti Mwasiti. Sijui Jide Jide mpaka kesho kutwa, tofauti na wa kiume. Wa kiume kuna wengine akitoka utu na mkataa. Lakini nyie bado mpo, unajua kuna ile mainstream. Ndio maana unaweza ukashangaa hata yule Nigeria sijui nani amekuta kwenye lile tamasha kule Dubai, Dubenga. Sababu kila akichungulia anaona, mbona huyu? Naona mbona ana kitu huyu bado. Umeelewa vizuri.
Yeah.
Sasa baada hii Marry Me ambayo umerelease sasa hivi, tutarajie back to back song ama utatupa gap tena?
Okay, mtarajie back to back song, na not only back to back song, yani Kuna vitu vingi sana ambavyo nimefanya kwa muda huu wote ambao nilikuwa aside.
Yeah.
Nimefanya collaboration nyingi sana
Okay.
na kuna brand yangu ya kitu kikubwa sana kinakuja, na vile vile tujue kwamba Mungu akitujalia tukavuka mwaka huu tukafikisha mwakani, nitakuwa nimetimiza miaka 10, 10 years of Linah kwenye mziki, so mtapata kujua vitu vingi sana vizuri.
Okay. Okay.
Okay.
Yeah.
Speaking about brand, kuna kinywaji sikitangaza, sio wapi shavu la biashara. Na kuona nacho sana, yani unakiposti sana kwenye Insta yako. Wewe ni ambassador, umekula mchongo tu pale au ni kinywaji unakipenda tu pengine unaamua tu piga nacho picha basi.
Okay, yeah, mi ni temporary ambassador wa hicho kinywaji.
Okay.
Yeah.
Unawasaidia ukipush push.
Yeah, nawasaidia, tunafanya biashara mimi na wao pia. Yeah.
Sali, unatamani ukijua ukishukua kwenye gari ya Linah atakupa. Utakijua.
Hivi umekuja nazo?
Kabaridi.
Umekuja nazo eh?
Si ala kunywa hapo kwenye glass ya
Yeah.
Ndio hiyo. Haya basi sawa.
kwenye hiyo glass ya nani ya nini ya Konde Gang.
Alafu pia kwenye Instagram kuna posti nimeona ameposti akiwa anakunywa hiyo juisi, alafu kuna mtu pembeni pale kama
Ndo kama alivyosema brother, jamani, mdogo wangu.
Nani kafanyaje? Yule
ni mdogo wako.
Niko naye daily.
mdogo wake huyo mdogo wake namjua.
Si ndio huyo amesema ni simu yake.
Sasa mbona Linah mlikuwa mmekaa kabisa hivi mdogo wako?
Amna kawaida.
Wewe huyo ni mdogo wake kabisa na hajawahi kumwacha.
Kabisa.
Yaani ukitaka akuue mzingue Linah.
Kabisa.
Alright, Linah, nataka kufahamu collaboration yako ya mwaka huu kali ambayo umeifanya.
Atapambana mpaka mume.
Yaani ukikaa unasema da, hii collaboration imefanya kazi. Aidha ulioshirikishwa ama ulioshiriki.
Okay, nilomshirikisha ni Harmonize. Yaani sijui nisemaje, sitaki kuiongelea sana lakini hiyo ndio itakuwa next project.
Yeah. Linah featuring Konde Boy.
Biggest. Yes.
Ya, tuzungumzie Mary, humu ndani umezungumzia nini? Kuna muda tulisikia Linah ameolewa na ukapata mtoto na mshikaji fulani hivi black black yule ana macho macho kama yangu wa airport. Nani yule shemeji anaitwa nimemsahau.
Shebi Debeli.
Ya, alikuwa manager yule pia wasanii wawili watatu. By the way ulikuwa umeolewa. Sasa hii ngoma ni Marry Me.
Baba.
Hivi Shebi alimuaga au ulikuwa wanaishi tu?
Hapana, tukoana zile picha zilitapakaa, ilikuwa ni 40 ya mtoto wangu.
Ah.
Yeah, kwa sababu unajua upande wao ni Waislamu, so hata mkifanya hiyo 40 inakuwa kama ni kama ndoa kwa the way ambavyo wanatengeneza ile setup ya ndoa sasa.
Okay. Ya, najua kama ndoa. Yeah. Na Shebi bado ndo anakusimamia au sasa hivi mshabadilisha management?
Naweza nikasema mimi Shebi nimefanya naye, mimi Shebi nimefanya naye kazi. Alikuwa tu akinisupport kama baba mtoto wangu, no?
Maka alikuwa na wasanii wengi wengi, kama baba mtoto tu.
Yeah, sijai kuwa kwenye lebo yake.
Okay.
Yeah.
Kwa baada na wewe kumzingua kumwambia sikutaki akaona isiwe tabu, tulee mtoto tu, mziki wako baki nao mwenyewe. Marry Me, nini umekizungumzia humu ndani?
Okay, unajua tumezoea mara nyingi sana Marry Me ni mwanaume anakuambia. Kwa mfano labda mimi mpenzi wangu aniambie bwana, will you marry me, unajua?
Yeah, sure.
Yeah, lakini mwisho wa siku bwana na sisi wanawake tumechoka. Na mimi naweza nikasema ndo mwanamke pekee ambaye nimelianzisha hili.
Naona nataka ndoa.
Labda kulikuwa kuna wengine ambao wamelianzisha.
Na nyinyi mnataka ndoa, wanaogopa.
Umefungua njia.
Bwana umefunguka lake huyu naye atamani aolewe ujue.
Nimefungua njia.
Wewe.
Sali, niambie tu bana, eti mzazi, will you marry me? Mimi nakuongeza tu.
Umeona eh?
Sio wewe.
Yeah.
Linah.
Kwa hiyo inawezekana kwa kuna wanawake wengi ambao wako huko nje walikuwa wanatamani kuambia wapenzi wao kwamba will you marry me, ila wanashindwa.
Yeah.
Ila mimi nikaona okay, basi kama utashindwa kumwambia kwa maneno, basi hivi mmekaa na mpenzi wako ukamwambia kwa kuongea, basi mpe hata dedication.
Yeah. Yeah,
Kupitia wimbo.
Yeah, hata mimi naweza nikamwambia, nikaja nikafuatilia kwenye maneno yetu ya Kizungu kwamba will you marry me, haiongelei tu mwanaume ndo amwambie mwanamke.
yeah. Yeah, very true.
Hata mimi naweza nikamwambia mpenzi wangu will you marry me?
Yeah.
Yeah, kwamba hiyo ina tafsiri mbili kwamba unaweza, yani unaweza yeah, tunaweza tukaoana mpenzi wangu.
Tuna tukaoana, yani shote tukaoana. Yeah, issue ni hivyo.
Yeah, au naomba unioe basi. Maana ona kimya baba miaka 5.
Unaomba nioe basi. Baba vipi bana? Nakuaje? Sali tume
Ndio maana kuna mstari nikapiga wasubiri ndoa tena waambie want you marry hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo yeah, so Marry Me ni wimbo ambao unazungumzia mapenzi.
Okay.
Nimeongelea kwa wale wanawake wenzangu ambao wanaogopa kuwaambia wapenzi wao kwamba tuoane au unaweza.
Za right now bonge moja la ngoma ambalo unaweza ukadedicate kwa mpenzi wako ambao uko naye muda mrefu, alafu unatamani ufunge naye ndoa, unatamani muwe wanandoa, unaweza ukamtumia link, kwa sababu hii ngoma tayari masaa 23 yaliyopita ishawekwa kwenye YouTube channel ya Linah pale.
Yeah.
Kama bado hujaona, unapita katika bio yake Instagram, unaandika tu official Linah, Au sio bana, eh? Unaona ingoma alafu na dedicate kwa mpenzi wako. Wewe mtumie link alafu akishaisikiliza majibu utayapata baada ya siku kadhaa.
Yeah.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo pia tutarajie ndoa, unajua kwa Linah anytime from now. Yaani lolote.
Itakuwa ni kwa nani?
Inaweza kata kwa Shebi Linah akakubali kuitwa Rahma, kwani kwa Shebi si dini tu. Linah anaweza kaja kuitwa Rahma au kwa ndugu yetu Seven, inawezekana. Si mtoto mzuri, wewe unamwonaje Sali Linah?
Kabisa. Wewe hapa kabisa.
Bado katoto kabisa, kabichi kabisa. Eh?
Kabisa.
Katam katam kabisa. Ngoma kali, uandishi mzuri sana Linah.
Asante, nashukuru. Yeah.
Uandishi mzuri. So unafunga mwaka na hii ama kabla mwaka hauja katika unadondosha mzigo mwingine?
Okay, kabla sijafunga mwaka nitadondosha ngoma nyingine.
Yeah.
Na namshukuru Mungu hii nimeweza kutoa, lakini nimeshatumiwa kama cover mbili za hii ngoma.
Du. Bana. Za watu wamepita nazo fresh.
Yeah, wamepita nazo fresh. Kuna mashabiki zangu ambao unajua wananifeel, yeah?
Okay. Yeah.
Na walikuwa wakinipigia kelele muda mrefu, Linah fanya kitu, fanya kitu, fanya kitu. So nilivyotoa tu hii wakatengeneza cover fast from nowhere, nikashangaa tu wamenitumia, hey, nimejaribu kufanya kitu hiki. Sikuamini, nilikuwa najua labda watu washanifungia vioo.
Vioo huwezi kufungiwa ile koleza balaa ilikuwa. Huwezi kufungiwa vioo hivyo kirahisi rahisi.
Hatari.
Unafungiwaje vioo mtoto mzuri hivyo?
Umeona?
Yeah.
Eh?
Kwa hiyo tutegemee, say jamani. Sasa tu vitu vingine sijapewa ruhusa ya kuongea, ila na vitu vingi sana.
Lakini mabalaa yanakuja.
Yeah.
Sasa utuambie tu sisi.
Si siri tu.
Unatuambia tu sisi.
Au tupunguze, angalau tupunguze sauti, atusikie mtu.
Kitu tu ambacho hamjui ni kwamba siwataji majina, lakini na collaboration na wasanii wakubwa wakubwa sana Afrika.
Atusikie mtu. Du? Safi.
Yeah.
Na una deserve.
Safi sana. Ana deserve.
Yes, I deserve.
By the way, ana deserve. Anaachaje ku deserve? Bwana, hivi nyimbo yako bora ya muda wote ni ipi? Ukitoa hizi mpe nyimbo bora ya Linah ile ambayo wewe mwenyewe yani nyimbo yako unaifeel vibaya mno.
Kosa sina. Kosa sina.
Kosa sina, sinaga, una nioneaga imani yako.
Yeah, sina. Una nionea imani yangu ba.
Hatari hiyo.
Yeah, ni ngoma ambayo naipenda sana sana.
Unaikumbuka Sali wewe? Eh? Na ile nashindwa kulala ndio hiyo hiyo.
No.
Sio hiyo.
Ila tu umeona kama zinaendana kwa sababu zote zilitungwa na mtu mmoja.
Utarudi katika uimbaji ule, yani utaturudisha kule au sasa hivi kidogo eh?
Yeah, actually, ikitoka ngoma hii, ngoma inayofuata itakuwa ni ya aina hizo, lakini sometimes muziki wetu umebadilika, so inabidi tufuate soko linavyotaka.
Yeah.
Ila bado mimi naamini mwimbaji mzuri na watu wanamtaka, sometimes wana miss na yule.
Yeah.
Kwa hiyo lazima niachie. Yaani kuna ngoma ambayo nimefanya design hizo, bonge moja ya ngoma.
Okay.
Yeah.
Kuna dogo mmoja hapa anaitwa Enoch Auskito kutoka Kinyerezi. Anasema Linah, mbali na muziki nini unakifanya kingine?
Okay, labda kitu ambacho mashabiki zangu hawajui, Linah mbali na mziki, mimi ni mfugaji na siku hizi naongeaga.
Ah? Safi.
Yeah, mimi ni mfugaji, tunafanya biashara ya kuku mimi na mama yangu, so wateja waje waje.
Okay.
Sijaiweka official bado, sijaitangaza rasmi, lakini kwa sababu ya vitu fulani ambavyo havijakaa sawa, lakini hicho ni kitu ambacho nafanya, ni mfanya biashara.
Yeah. Havijakaa sawa bado.
Nilijaribu kutafuta kufanya biashara tofauti, tutaka kufuata mkumbo kwa sababu fulani amefungua duka la nguo, fulani sikafanya hivi na mimi ndo nifanye, no.
Yeah.
Lakini na pia vile vile watu wajue kwamba mimi sio mtu wa show off.
Yeah.
Sipendi kushow off.
Yeah.
Sisemi ni vibaya, lakini ni kila mtu na jinsi ambavyo ametengenezea maisha yake na protocol maisha yake.
Yeah.
Yeah, ni hivyo. Na kitu kingine watu ambacho hawajui, Linah ni msusi.
Ah, nywele tano zile nenda kilioni.
Not only nywele tano, naweza kusuka nywele zote.
Ah? Ama siala bwana.
Kweli?
Aha.
Oya jamani, mfuateni si 20,000 tu nywele na mabunda yake.
Sasa ni kwa sababu washatangazia wakija hapa 100,000.
Sema sasa. Sema sasa kumweka chini Linah. Oya umweke chini Linah apoteze muda wake.
Ndio mtihani, kwa sababu
Masaa 6 kusuke nywele ebo ebo labda kushibe kweli.
ndo nachoumiaga kweli naweza mimi.
Sasa unapewa pesa.
Yaani kumweka chini sasa ana time yake
Unapewa pesa.
Sasa mimi nimesoma hizi shule za boarding.
sasa. Labda ndo kama hivyo jiwe moja nenda kakusuke. Baada hapo aenda kakae viwanja vyake.
Kweli nakwambia.
Maana Linah anapenda for the forte.
Yaani
Ah! Mjua Linah unamsikia.
na pale ni okay, labda niseme kitu moja kuhusu pale.
Viwanja vyetu Tabata bana, we have to be proud of that.
Yeah, sometimes ni nyumbani na wananipa big support, yeah.
Yeah. Yeah. Alafu unakuwa very safe pia. Pia unakuwa very safe ukiwa pande hizo, unajua?
So
Kwa sababu ni mitaa
yeah.
Mwache basi azungumze, akasema anataka kuzungumza kuhusu 44, tuambie Linah, ehe.
nyumbani. Yeah.
Nimesikia hivyo.
Hivyo sema napenda pote pote, yani kama
Unataka uende nini? Sali mwambie tu Linah unataka uende fote fote. Sali anapapenda asema kashai kuzimaga bana.
Jamani.
Nishaendaga naye akazima hapa.
Jamani.
Bwana Linah, najua una shughuli nyingi za kwenda kufanya mshikaji wangu.
Yeah.
Anything cha kuambia Tanzania na mashabiki wako wanaokusikiliza saa hii?
Nawapenda sana, naomba endelee kusupport mziki mzuri na wasisahau kusubscribe my YouTube channel Official Linah.
Yeah. Yeah.
Nimetoa wimbo wangu pale, hiyo ni zawadi ambayo nilikuwa nimewapigia kelele karibia wiki nzima kwamba kuna zawadi ambayo nimeandalia mashabiki zangu, so waende pale YouTube wakasubscribe Official Linah, Instagram pia wasisahau kunifollow Official Linah, Twitter pia Official Linah, Facebook pia Official Linah, na wategemee kazi nyingi nzuri sana.
Yeah. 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 Linah. Yeah. Shemeji, chochote cha kusema njoo, mimi sikusikiagi unaongea, sogea mwanangu.
Sikasema mdogo wake jamani.
Si ndio maana nimemuita shemeji. Yaani shemeji maana yake ni kaka yake Linah sasa.
Kwa Linah. Hapo sasa nimeelewa.